GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Naam, ndugu wapendwa watazamaji wa Global TV Online, hapa niko na mkurugenzi mtendaji wa bendi ya Shadai. Bendi hii imekuja kwa kasi kubwa sana na huyu si mwingine bali ni Muumini Mwinjuma. Jamaa huyu amekuja kwa kasi sana na mkwala wake ama sijui ni kweli anasema kwamba anataka kuwaajiri Ali Choki na Asha Baraka ambao wote anataka kuwaajiri kwa mshahara wa shilingi milioni 6 6 kila mmoja.
Nadhani jambo hili ni kweli, lakini bahati mbaya kwamba hicho kiwango cha ulichokitaja cha mshahara ndio nilichokipanga ni wanunue kwa mkataba. Yaani kwamba nikiwapa milioni 6 kila mtu anakuwa na mkataba wa mwaka mzima. Lakini kwenye kuwalipa mshahara nimepanga niwalipe tu milioni 1 moja kila mtu. Na Asha akishakubali jambo hili nitamtafutia shughuli ya kufanya kwa sababu najua ana uzoefu wa management. Na sio mbaya kwa sababu tayari mimi alishakuwa bosi wangu wakati niko Tamtam hata Twanga Pepeta. Sana yeye akija kwa chini yangu sio mbaya kwa sababu nimeona analalamika lalamika sana, naomba misaada kwa kina Diamond, sio mbaya. Akawa ni mmoja wa wafanyakazi wa Shadai, tukasukuma gurudumu hili la muziki wa dance Tanzania. Na Choki vile vile najua hawezi tena yeye kumiliki bendi. Kama hawezi kumiliki bendi tena, kubwa cha kufanya hapa aje katika bendi ya Shadai, ni mwajiri awe mwimbaji wangu, na nitampa uongozi wa bendi aweze kupanga safu ya vijana pale. Lakini kama hataki mshahara, kama hataki kazi ya kufanya mwaka mzima, anataka kutesti mitambo kwanza, tutampa mkataba mfupi wa miezi 6 ambao tutampa milioni 3. Hizi milioni 3 ndani ya miezi 6 na sisi tutakuwa tumejua Choki katuletea faida au kama kuna hasara afai kabisa, basi tutasitisha mkataba wake kwa sababu naona sasa hivi Choki hana msimamo na danga danga tu kama vile ndege ambayo hana mtu wa kutua. Leo Mwanza, leo Dodoma, mara yuko Arusha. Sasa mimi ndugu yake nipo mpwani mwenziwe, aje nimstiri ndani ya Shadai. Na si utani au jokes, ni ukweli kabisa kwamba Choki hana tena uwezo wa kumiliki bendi. Sasa yeye akija huku itakuwa vizuri kwamba tutapata nguvu ya kuweza kuamsha vizuri na dunia ikajua kweli wenye muziki wao wamekuja.
Okay, kuna jambo lingine ulimwambia Choki ni kama mkulima aliyekula mbegu. Hapo ulikuwa ukimaanisha nini?
Ya maana yangu kwamba mkulima aliyekula mbegu Choki ni kwamba unajua kitendea kazi cha bendi ni vyombo vya muziki, uwe na wanamuziki, uwe na uchumi mzuri ambao utaweza kufanya, mkitaka kufanya video nzuri kama vile Shadai inafanya, ukitaka kuingia studio ya bei yote mnaingia. Lakini sasa Choki, jambo la kwanza alikuwa na vyombo, alinunulia vyombo na mke wake yule Mama Shu, Mungu amweke mara pema, akauza vyombo vile kwa Yamodo, tena ya moto bendi tena akauza bei ya kutupa milioni 11. Seti ya vyombo ya mamilioni 50 huko kenda kuuza kwa milioni 11. Kauza Costa ambayo ilikuwa gari ya wanamuziki, kauza Kenta gari ambayo ya kubebea vyombo. Isitoshe hata wanamuziki alikuwa anafanya nao kazi mmoja mmoja kama kina Hosea kina nani, kawafanya kwa dhurumu wakati wanafanya show zile za mmoja mmoja. Sasa hakuna tena mwanamuziki sasa hivi yupo tayari kufanya kazi na Swaiba wangu yule. Ndio maana ninapopata nguvu kusema kwamba Choki hajiwezi sasa, na hata wimbo nimefulia mimi, nimetengeneza kwa ajili ya kuwakilisha waliofulia, sio mimi tu. Kina Choki ndio wamefulia kweli kweli, kwa sababu mimi na vyombo vyangu nimevifungia ndani. Lakini leo kama mkurugenzi mtendaji wa Shadai na uwezo wa kufanya jambo lolote lile, dunia ikajua kwamba Muumini kuna kitu anakifanya katika muziki wa dance. Lakini Choki tayari hana shughuli, hata akitaka kurekodi nyimbo mpaka afanye rekodi na watu wengine, kina Manzaka kina nani, yeye mwenyewe hajiwezi. Kwa hiyo kitu chochote kinachoanza upya lazima ukigaramie kwanza. Hata ukitaka kujenga nyumba, sijui unataka kujenga lodging, hoteli, klabu yako, kabla ya kufanya biashara lazima kwanza utoe gharama ndio iweze kukamilika hiyo biashara yako. Kwa hiyo Shadai kama bendi ndio tumeanzisha sasa. Tumewasajili wanamuziki ambao tuko nao, wanamuziki wakubwa wenye majina makubwa, kina Dekanto hao, kina Ferguson, kina Rashidi Sumuni. Naamini kabisa sasa hivi biashara ya muziki au mpira bila kuwekeza haiwezekani. Ndio maana unaona Simba, Yanga zina wawekezaji, matimu kubwa kubwa zina wawekezaji. Kwa hiyo na mimi nilipata mwekezaji ambaye anaitwa Aisha Ramadhani. Kwa hiyo mimi ni mkurugenzi mtendaji, na bila kupepesa macho, mimi ni mkurugenzi mtendaji ambaye nina sauti, Mungu anijalia sauti tu na mipango, lakini sina fedha. Isipokuwa yupo mkurugenzi ambaye mwezeshaji ndio huyo Bibi Asha Ramadhani, naye ni mfanyabiashara huyu, maisha yake anaishi Ujerumani na vile vile Mombasa wakati mwingine, lakini ni mzaliwa wa Tanzania Kigoma, japo sasa yeye ana uraia wa Ujerumani.
Kwa hivyo amewekeza kama mkurugenzi mwezeshaji, tunaendesha kwa pamoja Shadai Bendi, lakini mimi ndo mtendaji kwa sababu mimi ndo niko hapa Tanzania, yeye hayupo hapa Tanzania. Bendi na nyimbo 9 mpya ambazo moja tumeshaitoa na video yake na ipo redioni, inaitwa Nimefulia, ambayo nimetunga mimi, na sasa hivi kuna wimbo mwingine video ambayo tumeimaliza, muda wote tutaiachia, inaitwa Kongwe la Nyina, maana yake uchungu wa mama. Hii imeimbwa katika lugha ya Kimanyema ya kule ya Kigoma na imetungwa na Bi Adija Silauka. Nyimbo zingine 7 katika nyimbo tulizotengeneza, moja inaitwa Mtumbue na Utamjuaje Anayekupenda kwa Dhati, ambazo pia nimetunga mimi. Wimbo mwingine unaitwa Alkasusu pamoja na Tajiri Mapenzi ambazo ametunga Rama Pentagoni, na Topaz Machine ametunga wimbo Mwanadamu Aridhiki pamoja na Dekanto Bezi ambaye ametunga wimbo Ushauri kwa Mama. Hizi ndio nyimbo ambazo zipo ndani ya Shadai, na wimbo wa 9 unaitwa Maajabu ya Mgongo ambao pia nimetunga mimi, upo katika maadhi ya mduara. Nadhani Mungu akijalia tutaitoa albamu hii muda wowote baada ya serikali kutoa tamko la kwamba sasa kuturuhusu kufanya maonyesho, sababu tulikusudia kuzindua bendi hii pamoja na albamu yetu kule mjini Dodoma tarehe 28 mwezi wa 3, lakini baada ya tarehe 17 mwezi wa 3 Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotangaza kusitisha maonyesho ya mikusanyiko pamoja na matamasha, na sisi tulitii amri ya serikali tukasitisha uzinduzi ule. Kwa hiyo mpaka sasa watu wanaitaka Shadai, wanaisikia tu kwenye radio na TV, lakini bado haijakwenda live kwenye stage. Ya Shadai makao yake makuu kwa sasa hivi bado ni Bagamoyo, na kule ndo tulipoweka kambi. Lakini wanamuziki wote tunaishi hapa Dar es Salaam, naamini tunatafuta sehemu sasa hizo ya kukodisha ama ya kununua ambayo itakuwa makao makuu ya bendi yetu. Watu watatuona hapo tukifanya mazoezi na kadhalika. Lakini watu wakihitaji sasa nyimbo zetu hizi waingie YouTube ya Shadai Bendi. Ukiingia tu YouTube ukiandika Prince Mwinjuma Muumini Shadai Bendi utaona nyimbo zetu hizo Nimefulia, na huu ambao tunaenda kuweka sasa hivi Kongwe la Nyina, Uchungu wa Mama. Nafikiri waingie humo watupe support, waangalie mambo, maana watu wengi walisema Muumini ameshafariki, wakanifananisha na mtani wangu Banza Stone, lakini bado Mwenyezi Mungu amenipa pumzi. Lakini kuna walioamini kwamba mimi nimeacha muziki, lakini bado niko jukwaani, na Mungu akijalia sasa mashabiki wangu wakae mkao wa kula mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, tutakwenda kuitambulisha Shadai Bendi na atasikia vitu vyenye uhakika kabisa, vigongo vizuri. Pia zile nyimbo za zamani kama Tunda, Kilio cha Yatima, Mgumba, zote tunaimba nyimbo hizo.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.